Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2024, na tunaendelea na mjadala wetu wa leo hii leo tukizungumzia masuala yanayofungamana na mabadiliko ya anga na vile vile masuala ya tabia nchi, na ndio maana hapa nilipo nipo katika chuo kikuu cha Kisii. Nataka kutangamana na wanafunzi wa chuo hiki waweze kutuambia ni nini ambacho wao huwa wanafanya kuhusiana na mabadiliko ya masuala ya tabia nchi katika eneo hili. Tuambie unaitwa nani, alafu tuambie chuo kikuu inachangiaje katika shughuli hiyo nzima.
Nafahamika kama Billy Ochieng. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kisii. Natoka katika department ya Computing Sciences. Sisi kama chuo tuna involve sana na katika hii vita ya kupigana na mabadiliko katika hali ya anga. Katika chuo chetu tuko na innovations kadhaa, kama vile kutuzuia, like kupunguza madhara ya mabadiliko katika hali ya anga. Sisi kama shule tunachangia pakubwa sana katika vita hili na kusema kweli shule letu katika department ya Computing Sciences tuko katika innovations zetu, tuko na zile ambazo tungeweza kuonyesha the public, kuonyesha kuwa sisi kama wanafunzi pia tunachangia katika vita hili. Tunawahimiza kwa wananchi wote, moso wanafunzi, kuwa tusaidie katika kupigana na hii vita ya mabadiliko katika hali ya anga ili sote tufaulu. Tunaweza sema kuwa vijana, hii ni jukumu letu, tusiachie wazee peke yake, na ni jukumu letu kwa vile tuko na ile umaarifa na ile uwezo wa kuwa na hizo innovations kwa wale wanaofanya masomo ya kompyuta na kadhaa. Na wahimiza kuwa wanafunzi wote mjitahidi na sote tupigane na hii mabadiliko ya anga. Asanteni.
Asante. Hebu tuambie labda kabla hujaenda, tuambie ile system ambayo kama wanafunzi mmedevelop, labda just take us through, alafu tuambie ni kuhusu vipi na masuala ya carbon credit and things like that.
Yeah, mimi kama Billy, tumekuwa na innovations mingi. Kuna innovation tumecome up nayo, hiyo inaitwa inasaidia ku reduce carbon katika anga. Tunatumia artificial intelligence na mitambo kadhaa, tunatumia drones na vitu kadhaa ili tueneze tupunguze carbon katika hali ya anga. Na hii system tuliyotengeneza tunaiendeleza, sio kile ambacho kimekamilika, na tunahitaji support kwa kila mtu yule ambaye anaweza kujumuika na sisi tusaidie kupunguza hii vita, tuweze kupunguza madhara ya mabadiliko katika hali ya anga. Asante.
Asante, shukrani sana. Wacha tuweze kusikia kutoka kwa wanafunzi wengine. Tuambie unaitwa nani, kisha tuambie juzi tulikuwa tumeona mkiwa mko katika msafara miji ya Kisii mkiendeleza masuala yanayofungamana na hali ya mazingira ama kutetea hali ya mazingira.
Naitwa Onyango Franklin, niko katika chuo cha Kisii University, mi pia nafanya computer science, na tunavyoona saa hii jua ni kali kwa sababu kuna hali ya climate change, lakini sasa unavyoona Kisii na miti mingi, lakini haifai kuwa na jua mikali kama hii saa hii. So juzi tulikuwa with relations na students office, tulikuwa na campaign kuhusu waste management na climate change, na unavyoona Kisii University inang'ang'ana kupinga hii hali ya climate change juu ina madhara mingi kama tunavyojua. Asante.
Asante sana. Na pia tuko na viongozi wa wanafunzi, labda tukimalizia.
Naam, kwa majina naitwa Gail Miso Tino Nyango. Mimi ndio katibu mkuu cha wanafunzi au katika chuo chetu kikuu ya Kisii. Na ningependa kusema kuwa chuo chetu hiki kimekuwa katika kipaumbele kupigania hii masuala ya tabia nchi na kuchangia katika hii mabadiliko katika hali ya anga. Na sisi kama viongozi wa wanafunzi tumeweza tukiongozwa na naibu chancellor wetu Profesa Daktari Ongechi Nathan, ametusaidia sana kusaidia wanafunzi wetu kuchangia katika hili swala la tabia nchi. Wiki iliyopita wanafunzi wetu walitembea katika kaunti hii ya Kisii huko ambapo waliweza kueneza hii ujumbe ili wananchi wenyewe waweze kusikia kutoka kwa vijana shupavu kama hawa. So katika chuo chetu tuko katika kipaumbele kupigania hali hii na mabadiliko hii yani. Nimeshukuru.
Shukrani sana. Tukimaliza na mwanadada huyu, hebu tuambie mchango wa vijana katika utunzaji wa mazingira. Je, unahisi kwamba vijana wanafanya ya kutosha kwa kushirikiana na vyuo na vile vile mashirika mbalimbali?
Vijana nafikiria kwamba tuna kitu cha kufanya, tunafaa pia tuendelee kufanya mambo mengi kwa hivyo, kwa sababu mabadiliko katika hali ya anga yanaleta changamoto mingi sana, ikiwemo mabadiliko katika uchumi, katika agriculture, ukulima, na pia katika uchumi wetu nimesema, na katika pia inaleta magonjwa sana. Kwa hivyo tukiwa kama vijana tunafaa tujitume zaidi, tuweke mazingira yetu yakiwa masafi. Ndio maana tulikuwa na hilo jambo la kampeni ya waste management. Kwa hivyo tuendelee kujituma zaidi ndio tupunguze changamoto za mabadiliko ya hali ya anga.
Asante sana.
Yeah.
Shukran sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo ndani ya chuo hiki kikuu. Tumekuwa tukitangamana na wanafunzi wa chuo hiki wakituelezea tu changamoto ama jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana na mabadiliko ya hali ya anga katika chuo hiki na vilevile kuhusisha vijana kadha wa kadha katika mji mzima wa Kisii kama njia mojawapo ya kuwaleta pamoja na kuchangia katika masuala haya ambayo yanazidi kuzua hofu sio tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii bali kote duniani, na hivyo wanasema kwamba wataendelea kuhamasisha vijana wenzao ili kuhusishwa katika mchakato huu mzima. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena kwenu studioni Mashirima.
Naam, shukran sana Crispin Otieno hapo kutoka kaunti ya Kisii. Pia tumeweza kuwasikiza wananchi kutoka kaunti za Kajiado pamoja na kaunti ya Nyamira na nyinginezo. Lakini tukirejelea lile swali ambalo tulikuwa tumeuliza kuhusiana na kawi safi, utumizi wa kawi safi barani Afrika, katika mataifa yetu tuna rasilimali nyingi ambayo ulikuwa umeitaja Amos, rasilimali ya upepo, rasilimali ya jua. Lakini iwapo ninataka kutumia kawi safi kama jua, sola kwa mfano, inaonekana ni kizungumkuti kwa sababu ya ile gharama ambayo nitatumia katika kuweka vile vifaa ambavyo vitanisaidia kutumia kawi safi na hivyo kulinda mazingira. Labda changamoto iko wapi katika kuwawezesha raia wengi wa mataifa ya bara Afrika kuweza kutumia kawi safi? Nianze na wewe Mithika.
Hilo kwanza kabisa ni sera za serikali, zile zinaitwa policies na sheria za kiserikali. Kwanza wanaweka ushuru mwingi sana, kwa hivyo kuzifikia inakuwa shida. Ingine ni ile tunasema ni development za hizi teknolojia. Kwa hivyo nyingi zinaenda zikirahisisha maneno, lakini ile kizungumti kubwa kabisa ni hizi sera. Kwa hivyo sasa ukiangalia kama serikali ya Kenya, tunapozungumza saa hii sera zake kwa kupromote hizi kawi safi, I think nafikiria wame zero rate kama hizi vifaa. Kwa hivyo inawezesha watu kupata hizi, kuzinunua kwa urahisi, lakini hatujafikia hapo. Ukiangalia serikali kama ya Germany, unakubaliwa kugenerate kawi yako kwa rooftop na kwa kila mahali. Wakati kukiwa na mwangaza kubwa, hiyo unatumia ile hauwezi tumia, unaifeed kwa national grid. Kwa hivyo hizo ni sera za serikali. Lakini kwa nchi za Kiafrika, hata hapa Kenya, huwezi kubaliwa, sheria haiwezi kukuruhusu uweze kuzalisha kawi yako iende bila kupewa ruhusa na REREC ama KPLC.
Kuzalisha.
Kwa hivyo hiyo ndio shida tuko nayo. Kwa hivyo ni lazima tuangalie hizi sera tukitaka ku encourage wananchi ili tuweze kuzalisha, basi hatutakuwa na shinda na ile access, kwa sababu tulikuwa kuna mambo mawili hapa. Tunasema 70% or kitu kama hiyo inafikiwa na kawi na electricity, lakini vile nilisema kwanza, mambo ni tofauti huko kwa ground. Kwa hivyo unaenda unapata kuna zile waya ile ya last mile ilikuwa inaenda kila kijiji, kila shule Kenya, lakini unapata Waya hizo waja za umeme zinapitia wapi? Zinapitia kwa juu ya nyumba ya mtu amewekewa, lakini kwa sababu ya ku afford, kwa sababu ya uwezo wa kulipia hawezi. Saa hii pesa kulipa unit moja ya nenda uangalie zile charges, sijui charges za kufanya nini, za poles za nini, zote 60% ya ile mtu analipa ni ya kulipa ni taxes na levies. Kwa hivyo ni lazima tuangalie sera. Tukishaangalia hivyo, nafikiria tutahakikisha sio mambo ya affordability pekee, kila mtu atafikiwa, ile access tutahakikisha. Na ndiposa tunasema kuna vitu tunaongea kama sisi asasi za kijamii. Kwanza kabisa ile inaitwa decentralized. Mimi sio Mswahili. Decentralized power systems ni lazima iwe watu ndio wenye hizo. Kwa hivyo sasa hii KPLC, nani mwenye KPLC? Hatuwezi katika hii karne ya 21 kuwa na monopoly kama KPLC, kama tunapaswa kila mtu afikiwe. Kwa hivyo ile people owned, ile watu wenyewe wana own hiyo, ile ingine ni decentralized na ingine iwe affordable. Kwa hivyo tukiweza kuhakikisha tuko na hizo nne, tutahakikisha access ya watu na tutakuwa na ile inaitwa virtual ama mafikiria ya kuwa tunazalisha 92% ya electricity na ya kawi na inakuwa kwa kawi safi, lakini ukiangalia inaenda kwa nani? Ni sisi wasomi wale wanaitwa elite pekee. Inaenda kufeed my industries na inaenda haifikii mwananchi. Mwananchi ako kwa energy poverty. Ile Amos alikuwa anasema 600 million, watu milioni 6 wako kwa darkness in Africa.
Milioni. Amos, swali hilo hilo kuhusiana na vipi ambavyo mataifa ya bara Afrika yanaweza kuhakikisha kwamba wanapata faida zaidi kutokana na rasilimali ya kawi ambayo wako nayo.
Ya, ukiangalia Afrika vile nilisema, kuna rasilimali mingi sana za kawi safi, lakini hatuna vifaa vya kuzalisha. Vifaa vingi vya kuzalisha umeme kutokana na jua, miale ya jua ama upepo, wind, tunazileta kutoka nje. Na ukiangalia saa ile tunanunua hizi vifaa kutoka nje, kuna vitu ambavyo vinaathiri sana bei ya hizi vifaa, ikiwemo exchange rates. Afrika saa hii ukiangalia mataifa mengi ya Afrika yanakumbana na inflation. Hata sisi hapa Kenya tumeona dola imeenda juu sana. Although hivi majuzi imeanza kushuka, lakini tumeona adhara za dola kwenda juu. Kwa hivyo wakati tunaponunua hizi vifaa katika dola, inamaanisha kwamba zinakuwa za bei ghali sana katika jamii zetu. Ili tuweze kupunguza bei ya hizi vifaa, ni kwamba Afrika iko na madini yote ambayo yanaweza kutumika kuunda vifaa ambavyo vinaweza kutusaidia kuzalisha kawi safi. Lakini changamoto la Afrika ni kwamba kwa muda mrefu Afrika imekuwa ikichangia sana malengo ya watu wengine, lakini sio malengo yake.
Aha.
Ukiangalia vifaa, mali ambayo Afrika inapeana katika dunia mzima ni mali ambayo inaitwa mali ghafi, raw materials. Afrika ni lazima iungane, mataifa ambayo yako na haya madini yaungane, yakuja pamoja, yaweke sera na mikakati ambayo itasaidia kuweza kuunda vifaa ambavyo vitawezesha mataifa ya Kiafrika kuzalisha kawi safi, kutumia vifaa ambavyo wao wenyewe wametengeneza.
Naam.
Na hili litaleta ajira kwa Waafrika, litafanya bei ya hizi vifaa irudi chini, kwa hivyo bei ya kawi safi itarudi chini. Ulimwengu mzima ukiangalia bei ya kawi safi na kawi ya mafuta, bei ya kawi safi imekuwa ikishuka kwa sababu teknolojia pia imekuwa ikiimarika. Kwa hivyo Afrika wakati huu ni lazima iangalie malengo yake, iwache mambo ya kuangalia malengo ya wengine kwanza, kabla ya malengo yao.
Naam. Aha. Na hivi sasa tunatarajia kwamba kuna kongamano la masuala ya mazingira UNEA ambayo tunatarajia iweze kuwepo. Labda ni matarajio gani ambayo mko nayo Mithika, ambayo unadhani kuna nafasi ya kuweza kujumuisha yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea COP yaweze kujumuishwa na kutekelezwa ipasavyo katika kongamano hili la UNEA awamu ya 6?
Ukiangalia ile ajenda wako nayo katika mambo ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, hayo ya biodiversity, hayo ya pollution ndio yatakuwa muhimu sana hapo. Kwa hivyo yale mazungumzo tunakuwa nayo, tutakuwa na mambo ya decision zile zitakuwa kuafikiana ili kuwe na uwiano. Ule mkutano tulikuwa nao Dubai, ni lazima tuzungumzie hayo. Yale matokeo yalikuwa huko, ni lazima tuhakikishe na changamoto zile zina wakumba wananchi wa kidunia wote. Kwa hivyo mafikiria yetu ni kwamba kuna na kama asasi za kijamii kuna yale kila wakati tunakuwa na mikutano hii ya UNEA. Muda huu tunakuwa UNEA 6, tumetoka Climate Change COP26, tunatoka African Union 37th session ya Heads of State, na tutakuwa na ingine. Swali tunauliza, kwa nini kila wakati tunakuwa na mikutano na hii mikutano yale mafikiano hatuendi kwa ile inaitwa implementation, kuhakikisha ya tuna implement.
Hatutekelezi.
Kwa hivyo yale tunasukuma ni tunaweza implement, na tukiimplement yale mafikiano tumefanya hatungekuwa na shinda, ili tuhakikishe. Kwa hivyo sisi kama asasi za jamii, civil society na washirika wengine, mashirika yote, tunataka kusurutisha serikali zetu tuhakikishe kila wakati hakuna maana ya kuwa na policies after policies zile hatuwezi kuimplement. Kwa hiyo hiyo ndio inatupeleka hapo, na tunatarajia tuko na washirika wengi including hata wale wa kiserikali. Wale wanasema wacha tuweke makaratasi. Sio wakati wa makaratasi, ni wakati wa kuhakikisha wakulima wanateseka kwa sababu hakuna pesa. Tulikubaliana mwaka wa 2010 COP 16, COP 2009, COP 15 kwamba tutapeana wale wamesababisha hii njanga watatoa dola bilioni 100 kila mwaka. Tuulize, wametoa hizi pesa? Kama wametoa zimeenda wapi? Kwa hivyo tukiketi kwa hii kiti, tunavuka kwa hii kiti sasa ya COP 28, tunavuka ya African Union, tunaenda ni masuala yale, tunavuka ya hii ya UNEA, na ni watu the same people wale wanafanya hizo. Kwa hivyo sisi tuna push saa hii ni mambo ya implementation more than kufanya declaration after declaration ili haiwezi tusaidia.
Lakini swali moja ambalo linaibuka ni katika huu utekelezwaji. Je, inawezekana kwamba mataifa ambayo hayana uwezo kifedha yanaweza kushurutisha mataifa ambayo yana uwezo kifedha, kwamba hawa ambao mnawaita wajumbe ama negotiators, wanapokwenda negotiators wa Afrika wana nguvu ikilinganishwa na negotiator kutoka taifa lililoendelea kama Marekani, kama Uchina na mataifa kama hayo?
Hilo ndio changamoto ya diplomasia. Kwa hivyo sasa na maendeleo ya kitaifa na yale Amos anaita interest za nchi zingine. Kwa hivyo hayo mambo ya climate change na hii development na environment yote ni lazima yawe yanaenda sambamba na maendeleo na diplomasia ile tunatarajia. Kwa hivyo tunajua sisi tukienda kwa yale mazungumzo, negotiations, Sisi hatukuangi na nguvu yale mataifa mandogo mandogo kama ya Kiafrika. Ndiposa unaona tunaweza tunajileta pamoja kama Africa Ministerial Conference on the Environment, at least tuwe tunaungana tukiwa na sauti moja kama Afrika tunasikizwa. Tuko na ile inaitwa African Group of Negotiators. Tunaenda wale wazungumzaji wetu, lakini tunasikia nchi kama Kenya kwa uchumi wake ni nchi kidogo sana tukilinganisha na nchi kama Marekani. Kwa hivyo tunasema Kenya, Tanzania, Malawi zote tunakuja pamoja, at least tunakuwa na sauti kubwa. Kwa hivyo ni ngumu sana, siwezi sema ni kitu rahisi, kwa sababu wakati tumeungana kama hizi tumeungana hizi za Tanzania, Marekani inaenda inaambia Tanzania, ni mfano napeana, niko na fedha na hela kidogo, we achana na hayo mambo ya Kiafrika, wacha tufuate yayo. Anakuja wa Kenya kwa chini chini ya Kenya anamwambia wewe wachana na hiyo, wacha niko na bilioni 1 ya kukufanyia mambo ya maji hapa, wachana na hiyo. Kwa hivyo sasa tunatawanywa. Kwa hivyo tukitawanywa, ukienda pale kwa mazungumzo hatuongei kwa sauti moja kama Waafrika. Na hapo ndio sisi kama asasi za kijamii tunasema wacha kupeleka njaa yako, na sisemi sasa ni Tanzania ama Kenya, usipeleke njaa yako huko. Tukienda tuzungumze, tupige ngumzo huko, tu sauti moja, tutapata hata kubwa, keki itakuwa kubwa, tugawane. Kwa hivyo hiyo ndio tunafanya. Mazungumzo haya ni ya
Ya kidiplomasia.
kidiplomasia, ni magumu sana kwa sababu tuna hiyo negotiation ni ya uchumi wa kimataifa. Hata wale wanasema kwa nini tunapeana pesa zetu, sio sisi tunafanya. Kwa hivyo wewe ulienda huko unaona vile maneno ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni lazima tuweke pressure kwa sababu sisi tunajificha kwa, sio kujificha, tuko na ile inaitwa scientific evidence. Sio sisi tulifanya hivyo, Afrika haiku contribute, ni nyinyi mlisababisha na mmekubali. Tuko na hata mikataba ile inaitwa Climate Change Convention ya 1992, tunaona tulikubaliana na ni lazima. Kwa hivyo sasa kama ni makubaliano ya kibinadamu, tuko na haki ile inaitwa climate justice. Ndio tunapigania ile inaitwa climate justice, environmental justice. Ni jukumu lenu. Na tumekubaliana kama mmesema utatupea shilingi bilioni 1 isiwe hewa, kwa sababu unaenda kwa ripoti ya OECD kwa hiyo wana compile, wanasema sisi tulipeana. Ukiangalia ukuje kwa hapa kwa village yangu, na hiyo pesa ilipeana mabilioni, unajua 100 bilioni 100 ya dola. Hebu piga hiyo hesabu uniambie, hata Kenya inaweza simamia Kenya miaka 10 bila kuomba hata pesa wapi? Hiyo madeni yote tuko nayo ya trilioni sijui ni 16 tungekuwa tumemaliza hiyo pesa ikikuja. Lakini unajua hao wazungu ni wajanja, wanaenda wanapiga hesabu, wanakuja wanasema tuliwapea pesa, kumbe walikuja wakatupea pesa, wakakuja na makampuni yao wakawekeza hapo, kumbe hiyo sio pesa yetu.
Aha. Na kama unavyosema kwamba kama kuna kitu ambacho kimeahidiwa, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa.
Yeah.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo tuli tuweze kupata vidokezo vya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele saa 7, kisha turejee hivi punde.